Keti chini. Asanteni sana. Mama wetu, mama mjane, Mama Helen na watoto wote wa rafiki yetu Hosea Kiplagat pamoja na familia nzima ya huyu shujaa wetu, Askofu Kotut na viongozi wote wa kanisa, viongozi wenzangu, Gavana Kiptis, Gavana Nanok, Gavana Lee, rafiki yangu mwenyekiti wa KANU Gideon Moi, waheshimiwa wabunge wa bunge la kitaifa, waheshimiwa wabunge wa bunge la kaunti, Mr. Speaker sir, naona uko mahali hapo, waombolezaji wote na watu wa Baringo, hamjambo? Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Omune. Kwanza mimi naleta rambirambi zangu za familia yangu na marafiki wengine wengi ambao hawakuweza kufika hapa kwa safari hii yenye heshima kubwa ya mzee Hosea Kiplagat ambaye Mungu amemuita. Nataka niseme pole mama, na pole watoto, na pole familia, kwa sababu Hosea alikuwa mtu mnyenyekevu na mtu mwenye heshima kubwa na mtu mwenye bidii. Na leo tumekuja hapa idhihirike wazi kwamba alikuwa kweli ni wenu, lakini vile vile alikuwa ni kiongozi wa Kenya. Aliwafikia Wakenya wengi katika safari yake ya maisha katika dunia hii. Aliguza watu wengi, aliwasaidia watoto wengi, na alifanya kazi kubwa ya uongozi katika eneo hii ya Baringo, eneo letu lote la Rift Valley na pia katika taifa letu la Kenya. Kwa sababu hiyo ndio kwa heshima kubwa tumekuja hapa ili tuungane na familia, tumsindikize huyu kiongozi apate heshima ambayo inamfaa kwa ile majukumu na kazi aliyotimiza. Poleni tena familia na watu wa Baringo. Tutasema tu mambo machache kwa heshima ya Hosea. Hosea, kama vile nilivyosema, ni mtu ambaye alikuwa mtu mnyenyekevu na alikuwa ni mtu mfanyikazi. Alitumikia watu wengi. Nakumbuka Hosea wakati tulikuwa katika chuo kikuu, na enzi hizo ilikuwa ni bahati sana kupata kwenda kumwona rais. Na mara nyingi wakati tulitaka kumwona rais, huyu Hosea ndiye alitupitisha kwa ile bureaucracy ilikuwa pale mpaka tukamwona Rais Moi. Na sio sisi peke yetu ambaye tulikuwa wa Rift Valley, vijana wengi kutoka sehemu mbalimbali wa university walikuwa beneficiaries ya connection ya Hosea na Rais Moi. Jambo la pili, huyu Hosea alitumika kwa kazi ya ubunge bila kuchaguliwa. Tukisema ukweli, huyu Hosea alifanya kazi nyingi hapa Baringo Central, kazi ya ubunge wakati Moi alikuwa rais, yeye alikuwa hapa kama acting MP ya hapa Baringo Central.
Na alishughulika na mambo ya maendeleo ya hapa, na hakuna kitu ilibaki nyuma, hata ingawa Rais Moi alikuwa na majukumu ya kitaifa, Hosea ndiye alikuwa macho yake hapa nyumbani kuhakikisha ya kwamba wakati Moi anashughulika na mambo ya Kenya, mambo ya Baringo Central isisahaulike. And I think it is befitting for us to say this man Hosea served President Moi as a representative for this constituency when Moi was president of Kenya. Na ile nafasi kubwa Rais Moi alifanya kututumikia sisi Wakenya wengine wote ni kwa sababu alikuwa na mtu mwaminifu ambaye alimwachia constituency yake ya nyumbani. Therefore, we want to say to Hosea, na mimi najua wakati historia ya Rais Moi itaandikwa katika vitabu mbalimbali, huyu Hosea hawezi kukosa chapter moja kwenye hiyo kitabu. Otherwise, that book will not be complete when the history of President Moi will be written. It will not be complete until a chapter is written about the contribution of Hosea Kiplagat. Therefore, we are celebrating the life of a man who served as sitting president of the Republic of Kenya. Na tunasema kwa huyu Hosea, hiyo kazi ulifanya, kuna Mungu mbinguni atakulipa. Maneno yangu ya mwisho kulingana na mambo ya Hosea ni kwamba mbali na kutusaidia sisi wote wakati ule tulikuwa shuleni, hata wakati nilitafuta kiti ya ubunge mara ya kwanza mwaka wa 97, unajua kule Uasin Gishu nilishindana na watu wengine ambao walikuwa wakubwa kidogo, na wakati niliwashinda nikapata matatizo kidogo, kwa sababu sikuwa najulikana sana. So na nilishinda rafiki ya Rais Moi mmoja anaitwa Chesire. Sasa Moi akauliza, huyu ambaye ameshinda Chesire ni nani? Ni mtoto wa nani huyu? Sasa ikakosekana, ikasemekana nafikiri ni neighbor ya mzee mwingine hapo namna hii namna hii. So nikaanza safari yangu ya mbunge na matatizo, lakini nashukuru Mungu kwa Hosea. Na unajua siku hizo serikali ya Moi haikuwa na maneno ya hivi unaweza kunyoroshwa mbaya sana. So baada ya karibu miezi 6, 8, karibu mwaka moja nikiwa mbunge na niko na matatizo kwa sababu nimechaguliwa na ilikuwa hali ambayo sio nzuri sana. Huyu Hosea huyu ndiye alinichukua na Bishop Yego wakaniweka gari yake huyu, akanipeleka mpaka Kajiado, na ni mashangao makubwa kwamba leo tena nitaenda Kajiado. Akanipeleka mpaka Kajiado, wakaniunganisha na Rais Moi, wakasema huyu kijana si kijana mbaya, hata ni kijana wa AIC ameokoka, akafanyiwa ukarabati hapo. Basi sasa kutoka hapo ndio Rais Moi akaniamini na nikaja nikawa rafiki yake mkubwa sana katika uongozi wake. Lakini mwenye kuanzisha hiyo urafiki ndio niweze kupata network ya kufanya kazi na Rais Moi ni huyu Hosea. And that is why I am here to celebrate his life, because he made a difference in my political life. Huyu Hosea. Na mimi nikisoma historia ya Hosea, ni mtu ambaye alianza hapa Cheplangus, hapa mahali padogo, haina Na Yesu ambaye alianza pale Bethlehemu, mahali padogo pia. Lakini kuna watu walimsaidia hapo akifanya bidii. Alikuja kukutana na mzee Eric Bomet, akamsaidia, akakutana na Rais Moi, akamuinua katika safari yake ya kusonga mbele. Na mimi nataka niwashukuru sana hao wazee wawili, Eric na mzee Moi, kwa kushika mkono huyu Hosea, ndio leo tuwe na muungwana ambaye tunasherehekea kazi nzuri aliyofanya. Lakini hata na hivyo, mama ametuuliza na Chris Kirwa pale, kijana wa mzee Hosea, wametuuliza ya kwamba hapa ingekuwa mapenzi ya Hosea kwamba hii barabara itengenezwe. Na nyinyi watu wa hapa mnajua nilishawahi kutaja hiyo barabara wakati tulikuja hapa, na ningependa kuambia ya kwamba pale mbeleni tulikuwa na matatizo kidogo, tukasema zile barabara kwanza tulianzisha, ile tulianzisha ya Ainamoi Kabru Barwessa tumalize, na ile ya kutoka Kitaraman kwenda Kinyach tumalize, na hiyo ingine ya kutoka hapa Marigat kwenda Mochongoi mpaka Karandi na kwenda mpaka huko Laikipia tusukume isonge songe. Sasa hizo barabara tatu ziko advance, karibu zinafika kukamilika. Ndio sasa tumeanza tena awamu ya pili ya barabara za Kenya na za Baringo. Nataka niwaambie barabara ya kutoka Tenges kuja Oji kuja Cheplangus hapa kwenda Mogoro hapa chini kuteremka Kelebwa mpaka itashikana na ile Ainamoi ile tulianzisha pale chini. Hiyo barabara tumetangaza, kandarasi imekuwa imetangazwa. Sasa tunafanya evaluation kwa miezi miwili mitatu hivi, kontrakta atakuwa hapa kuanza kujenga hiyo barabara. Mnakumbuka pia tuliwaahidi barabara ya kule kwa kina CS, barabara ya kutoka Kamkunji kwenda Kisanana kwenda Bakitur na one junction iende Mugurini na Lake Baringo na ingine iende Mogotio. Vile vile hiyo barabara kandarasi yake inafunguliwa tarehe 10 mwezi ujao, ndio tuweze kuwajengea na kuweka barabara ya lami kule. Na vile vile kwa sababu ya kushughulikia mambo yote ya Kenya, pia katika mipango ya serikali tumeweka barabara ya hapa Kasoyo kwenda Riwo, kuteremka Seretunin kwenda Talai kwenda Kasisi mpaka Kambi Samaki. Hiyo barabara vile vile iko katika mipango yetu na tutahakikisha ya kwamba inajengwa. Najua ya kwamba mambo ya kuunganisha stima tulishasema. Saa hizi tumefikisha watu 65,000 hapa Baringo, and that program is going on. Target yetu ni kufikia mwisho wa mwaka huu tutakuwa tumefikisha watu 75,000 ambao wako na stima hapa Baringo County. And that program is going on. Mimi nataka niwashukuru sana watu wa Baringo na niwashukuru sana kwa urafiki wenu na kwa umoja wenu. Tulikuja hapa na Rais Uhuru Kenyatta 2013, hata ingawaje tulikuwa na machangamoto mengi, mlituamini mkatupatia kura zenu, tukaunda serikali. Tukarudi hapa 2017, mkawa wangwana, mkatupatia kura zenu na vile vile mkatuongezea maombi, tukaunda serikali tena mara ya pili. Mimi nataka niwahakikishia kwamba tukienda mbele katika mipango yetu yote ya maendeleo, tutahakikisha kwamba maendeleo ya Kenya inaenda sambamba na maendeleo ya hapa Baringo, ndio tuweze kutembea safari hiyo pamoja.
Wa Kenya. Hapa Baringo tumejenga technical training colleges 6 na kuna nafasi katika hizo technical training colleges ya vijana wote waliomaliza form 4. Tumejenga college, tumeweka equipment, tumeajiri walimu na tumetoa pesa ya basari ya kusomea. Kwa hivyo mimi nawauliza vijana, msiwache nafasi hiyo iwapite, kwa sababu katika harakati ya kupeleka Kenya mbele, ile program ya Big Four pale manufacturing, agro processing, value addition na housing, iko nafasi ya kazi ambazo zitapatikana, na tunataka vijana wa Baringo wajumuike na vijana wa Kenya ili wapate taaluma na ufundi na teknolojia kwa hizo colleges. Ndio wakati tunatafuta plumbers, masons, carpenters, electricians, technologists, wanapatikana vijana wa Baringo, ndio tuweze kutembea pamoja. Mwisho kabisa, nataka niseme hata katika kulala kwake kupumzika huyu Hosea, he is a great inspiration to us because of his life. Huyu Hosea is a great inspiration kwa sababu huyu Hosea, mumesikia katika historia yake, alizaliwa hapa Cheplangus, ambapo si mahali ati inajulikana sana. Akafanya biashara ya kuuza ngozi, akajaribu ya mkate, akajaribu ya matatu, akaenda mpaka Lodwar kujaribu ya samaki, akahangaika dunia hii akitafuta mahali ya kupenya. Na ndio sababu mimi nataka niseme ya kwamba tukimsindikiza Hosea tuwe na masomo kwamba unaweza kuanza mahali padogo, unaweza kuanza mahali hapajulikani kama Cheplangus, lakini unaweza ukaenda ukawa director ya maji vile Hosea alikuwa, ukawa director ya Kenya Airways, ukawa chairman ya Cooperative Bank kwa bidii na imani. Kwa hivyo mimi nawauliza kama Wakenya, kwa sababu kuna watu wengine wako na madharau, wakiona mtu maskini hapo anasema huyu hafai, hakuna mahali ataenda. Mimi nataka tuulizane kama viongozi, jameni, tuwe na heshima kila mtu, ili itimie kwamba vile Hosea huyu alitoka mahali padogo akafanya kazi ndogo ndogo ya kuuza ngozi na kuuza samaki mpaka akawa mtu. Wale wengine wamebakia hapa Cheplangus na sehemu zingine za Kenya, hata na wao tunaweza kwa njia kupitia mpango ya serikali kuwapatia uwezo wa kuwa na matumaini, ili tukimwona mtu pale ambaye ametoka mahali padogo na amepata mali kama vile Hosea amepata, tusianze kuwaita wezi. Tujue ya kwamba kuna Mungu. Na mimi nataka niwasomee neno la Mungu, Biblia, Zaburi 113 mstari wa 7 na 8 inasema, Mungu humtoa mnyonge mavumbini, na huyo Mungu humfanya mtu fukara na maskini waketi meza moja na wafalme. Kwa hivyo tujue kuna Mungu mbinguni, marafiki zangu, na ndio tunasema hapa mbele tunaenda, itakuwa ni bidii yetu kama viongozi kuhakikisha ya kwamba kila Mkenya, hata kama hajulikani na mbunge, Ama hajulikani na MCA ama hajulikani na naibu wa rais, anaweza kuwa na mbinu na namna ya kutoka pale chini na kwa bidii aweze kuwa something katika taifa letu la Kenya. That is the message I give to you, the people of Baringo and the people of Kenya, that we can have a nation that all of us can be something. All of us. So, sitaki kusema kuzidi hapo. Pole tena Mama Helen na watoto. Rafiki yangu Gideon amepatiwa jukumu la kujenga kanisa hapa hiyo fedha. Mimi nitakusindikiza na milioni 1 fanye hiyo kazi. Ndio malize. Makao lenu ale makibo sukul agenge. Makitoretigei. So, Senator Olekina, usiwe na wasiwasi ati kuna maneno hapa. Hapana, sisi ni watu united. Sisi tuko kabisa, na sio ati united ati watu ya Wakalenjin. Hapana, tuko united as Kenyans, all of us we are united because tunataka kutembea safari ambayo itahakikisha kwamba Wakenya wote wanafaulu. Asanteni sana na watakia baraka ya Mungu. Thank you very much.